Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni. Ni kwamba kama unakumbuka jana tukuletea update kuhusiana na issue ya Harmonize kuposti, kutangaza kwamba ana kolabo yake ambayo inakuja hivi karibuni, ambayo kolabo hiyo bwana ameifanya na msanii ambaye ni mtu wake wa karibu sana. Umeona bwana, kuna kolabo ambayo inakuja ambayo amefanya na mtu wake wa karibu ambaye huko zamani walishawahi kugombana na kuombeana mabaya, lakini pia vile vile ni kwamba katika hii kolabo bwana ni kwamba Harmonize aliweka wazi kwamba ni kolabo ambayo kiukweli huyu jamaa ambaye anafanya naye kolabo hawajaingia studio pamoja kwa muda wa miaka 4. Umeona bwana, kwa hiyo kutokana na hizo detail ambazo Harmonize alikuwa amezitoa moja kwa moja ikawa imeonyesha wazi kwamba hapa bwana Harmonize kuna possibility kubwa akawa anamzungumzia Rayvanny Vanny Boy. Umeona bwana, so tukawa tumeshaelewa hivyo kwamba Harmonize bwana kwa asilimia kubwa probably atakuwa anamzungumzia Rayvanny. Na kweli Rayvanny bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram akaconfirm kupitia posti mbili ambazo alikuwa ameziweka. Posti ya kwanza aliiweka katika Insta story, nyingine akaiweka pale katika official post kabisa. Umeona bwana, kwa sababu issue ya kuposti katika Insta story huenda labda watu hawakupay attention, akaamua iweke katika posti ya kawaida kuonyesha kwamba it is what it is and it's official kwamba Harmonize anafanya kolabo na yeye Rayvanny. So Rayvanny alivyoweka katika posti yake ya kawaida bwana, ameweka posti ya picha. Hii picha inamuonyesha chui na tembo. Umeona? Picha inamuonyesha chui na tembo. Kwa hiyo which means kwamba mpaka hapa tukawa tumeshaelewa kwamba tembo bwana, tunajua kabisa kwamba tembo ni nickname ya Harmonize na chui ni nickname yake yeye Rayvanny. Kwa hiyo it means kwamba ile issue ambayo Harmonize kule kwa anaizungumzia ilikuwa inamuhusu Vanny Boy na ni collab kati yake yeye na Vanny Boy, kutokana na kwamba kuna watu walianza kumislead ile information na kuhisi kwamba huenda akawa ni Diamond Platnumz, lakini Rayvanny ameconfirm kwamba ni yeye na sio Diamond. So hivyo ndivyo situation ilivyokuwa. Sasa tumecheki hapa comment ambazo zimejitokeza katika page ya Rayvanny. Kuna moja kati ya comment ambazo zimejitokeza bwana, kiukweli imeonyesha kabisa kwamba ni kama vile huyu jamaa kupendezwa nayo. Hii ni comment ya ROMY JONES, na tunafahamu kabisa kwamba ROMY JONES bwana ni moja kati ya wadau wa, ni moja kati ya wafanyakazi wa WCB, ni head of the music department pale Wasafi Media, lakini ni official DJ wa Diamond Platnumz na ni ndugu kabisa wa Diamond. Yani huyu ROMY JONES ni kaka wa Diamond Platnumz. Sasa ROMY JONES bwana amekuja kucomment katika page ya Rayvanny baada ya kuona kwamba Rayvanny ameposti hivyo. Akaja akacomment afu akafuta. Sasa mpaka amekuja kufuta too late, wauni walikuwa wameshapita nayo na hiyo comment imesambaa mitandaoni na watu wako nayo. Kwa mfano hiyo comment yenyewe hii hapa ameandika hivi ROMY JONES. ROMY JONES amesema kwamba Ray unapenda sana kiki. Rafiki yangu, ameandika hivyo ROMY JONES. Kwa hiyo ROMY JONES bwana amemwambia kwamba Rayvanny anapenda sana kiki. Kwa hiyo issue ya Rayvanny kuamua kufanya kazi na Konde, Romy ameona kama vile Rayvanny anataka kiki. Umeona bwana? Labda huenda ameona kwamba Rayvanny hakuwa na sababu ya kufanya kazi na Harmonize, na kitendo cha Rayvanny kutaka kufanya kazi na Harmonize imeonekana kama vile anatafuta kiki kupitia Konde Boy. So ni issue ambayo wadau wameona kama vile labda ROMY JONES hajapendezwa na ujio wa kolabo kati ya wasanii hawa wawili, ambapo by the way hii kolabo ishafanyika. Yani hii kolabo bwana ishafanyika kitambo na ngoma inatarajiwa kutoka siku ya Ijumaa, Friday. Ndo ngoma hii inatoka, lakini mpaka ikija kutoka it means kwamba mpaka wametangaza hivi, mpaka Harmonize ametangaza hivi, maana yake ni kwamba hii ngoma imeisha rekodiwa. Umeona? Na obviously hii ngoma lazima itakuja kuwa hit kwa sababu ni ngoma ambayo imebeba historia na watu wengi sana wanawakubali hawa wasanii. Ni wasanii ambao wana fan base kubwa na kila mtu ana sifa zake na kila mtu ana vitu vikubwa ambavyo ameshawahi kuvifanya hapa Tanzania katika game ya muziki huu hapa wa Bongo Flava. Na wana historia ndefu kwa sababu hawa wawili bwana walikuwa katika level moja wakagombana sana and then wamekuja wamepatana. Sasa akija akitoa collab bwana, obviously itakuwa ni moto wa kuotea mbali. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa comment ya ROMY JONES kumwambia Rayvanny kwamba anapenda kiki bwana, kiukweli imezua mjadala mzito sana na watu wengi sana wameshangaa. Wameona kwamba ina maana kwamba Rayvanny, ina maana kwamba ROMY JONES hajapenda collab na Rayvanny, au ROMY JONES ana wasiwasi kwamba hii collab inaweza ikaja ikafanya Mapinduzi kwenye ngoma ya Komasava ambayo inafanya vizuri sana, ngoma ya mdogo wake Romy Jones ambaye ni Diamond Platnumz. Umeona bwana. Kwa hiyo bwana, mijadala imekuwa ni mizito, watu wamekuwa wakilizungumzia sana ili swala huko mitandaoni, yani kila page ukipita unakutana na hiyo comment na watu wanaizungumzia hii issue kwamba Romy Jones amemwambia Rayvanny anapenda kiki baada ya kutangaza rasmi kwamba anakuja na collab akiwa ameshirikiana na Harmonize. Umeona bwana. Lakini katika page ya, kabla tujaangalia comment kuhusiana na hiyo issue ya Romy Jones kusema hivyo, ukipita katika page ya Rayvanny bwana, unakuta watu wengi sana wamesupport ujio wa collab hii. Tunaona hapa kuna MC Mboneke amesema kwamba bwana, wakubwa tu, hii ngoma itakuwa kali. Kuna mtu anasema bwana, kwa hiyo Gospel Vision ya okay. Gospel Vision ya muhitaji. Kuna mtu ameuliza hivyo. Kuna mtu bwana, ngoma hii haitokuwa hiti ila itakuwa kali, niko pale. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mwingine amekuja hapa amesema kwamba bwana, hii ngoma itaenda international, ngojeni muone. Kuna mtu anaitwa Bob Mastori ameandika kwamba bwana, hii ndio itakuwa wimbo bora, huu ndio utakuwa wimbo bora wa mwaka. Kwa mtu amesema kwamba bwana, Konde atamrudisha Rayvanny mjini. Haya bwana, kwa mtu mwingine anasema bwana, namuona Simba kule kwenye majani anaangalia. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika bwana, kama unaona hii combination itakuwa ni noma, like hapa. Kwa mtu anasema bwana, mkiimba mapiano hamtafanya vizuri, ila mkienda na Bongo Flava mbona mtaua tu. Kuna mtu ameandika hivyo, huyu anaitwa Venus amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine Kwa mtu mwingine bwana, Harmonize na Rayvanny, ngoma yenu ikitoka Ijumaa itakuwa ni balaa la mwaka. Kwa mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, mimi naisubiri sana kwa hamu. Kwa mtu anasema bwana, posti hii imenirudisha kwenye mfumo sasa, najisikia kuchangamka. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo, anaitwa One Stars TZ amekuja kuandika hivyo. So kuna watu wengi sana kiukweli amekuja kuweka very positive comment kuhusiana na ujio wa collab hii, lakini comment ambayo ni negative ni hiyo tu ya Romy Jones na baadhi ya watu wengine of course, lakini comment ambayo imepata highlight nyingi nyingi sana zimepata, ambazo zimepata highlight nyingi sana ni comment za ambazo ziko very positive, lakini comment ambazo ni negative ambayo imekuwa highlighted zaidi ni hiyo ya Romy Jones ambayo ameshaifuta mpaka sasa hivi baada ya kuona kwamba ujio wa collab hiyo, yeye akaja akacomment kwa Rayvanny kwamba Rayvanny anapenda kiki. Umeona bwana? So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Sasa kuhusiana na hii, kuna page hapa amekuja ameandika kwamba comment ya Romy Jones kwenye post ya Rayvanny baada ya Rayvanny kuposti picha ya tembo pamoja na chui, hiyo ikamaanisha Rayvanny na hiyo ikimaanisha Rayvanny na Harmonize kufanya kazi nyingine tena. Umeona bwana? Je, kwa upande wako unaona kuna ubaya Rayvanny kufanya kazi na Harmonize? Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kuna watu wakasema bwana, uzuri hakuna Ray. Okay, kwa ndugu sasa bwana Ray unapenda kiki rafiki yangu. Du, Kiswahili kigumu sana. Kuna mtu mwingine ameandika hivyo. Kwa mtu anasema dai bwana, imekuwa mapema sana hawa wawili kufanya hii kazi. Tulikuwa tunategemea baada ya miaka mingine huko mbele. Umeona, kwa kuna watu wanaona kama vile hii collab inakuja mapema mno. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, hebu tuambie na wewe unazungumziaje hii issue? Unaungana na Romy Jones kwamba hapa wanatafuta tu hii ni kiki wanatafuta, au unaona kwamba ni jambo jema wawili hawa kufanya collab na unaenda against Romy Jones alicho comment? Weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.